Kaka.
Huku wapi tena?
Kuna mwanamke mmoja alinipiga pushi huku, sasa nikawa namfuatilia.
Ndio huku.
Eh.
Ah, mtende bwana. Kaka niambie vipi Dar es Salaam?
Habari kaka ni nzuri tu, ni kwema kabisa.
Eh? Ah, maisha sio mabaya, kishavu nini?
Ndio kama hivi tena ndugu yangu, nimekumbuka kwamba ndugu yangu kaenda Zanzibar muda mrefu sana, miaka 10. Kwa hiyo kashakuwa mwenyeji, nikienda kule siwezi kukosa kazi tena.
Ni si wenyeji tu.
Yeah.
Zanzibar mimi mwenyeji, yani kama vile najihisi nipo nyumbani. Na kwa sababu umekuja mwenyewe utajionea wenyeji wangu.
Sasa kakaangu, mimi bwana Zanzibar naionaga kwenye TV tu unavyoniona hapa. Sasa nikasema nikifika tu ndugu yangu kwanza anizurulishe, niangalie Zanzibar jinsi ilivyo, alafu ndo twende nyumbani. Si umenielewa?
Hilo tu.
Ehe, na sehemu za ulojo ulojo zile unipeleke ndugu yangu.
Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Zanzibar ni njema na umeshafika. Umeelewa bwana, nitakupeleka Stone Town. Nitakupeleka wapi huko, kuna sehemu kubwa huko kwa Bakhresa huko.
Ndio kaka.
Nitakupeleka Zanzibar yote.
Kaka, mimi naona kama tunachelewa. Twende bwana, unizurulishe bwana.
Shemeji yako kama nilivyokuambia.
Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Karibu sana.
Asante.
Maana kila siku nasikia unakuja leo, kesho, leo, kesho. Naona leo umeamua kuja.
Nikaona isiwe tabu. Kwa maisha jinsi yalivyokuwa magumu da, nikasema ngoja na mimi nikajitafute, labda huenda riziki yangu ipo Zanzibar na mimi.
Karibu sana shemeji.
Vipi shemeji Mzanzibari wewe?
Ah. Hamna, wa nyumbani Tanga.
Ah, mtu wa Tanga. Basi mimi nilivyomwona amevaa hivyo, si unajua tena Wazanzibari kwa kujistiri. Mashallah, nikajua huyu Mzanzibari.
Ah, Sisi Tanga na Zanzibar karibu, kwa hiyo asili zetu zinafanana.
Shemeji una vituko wewe. Karibu sana.
Watoto wa dawa hawaishi maneno maneno.
Basi shemeji, ngoja basi nikakuletea chochote kitu.
Asante sana shemeji.
Niambie.
Kaka, unajua mimi bwana, yaani moja kati ya furaha yangu na mimi nipate kitoto kimoja cha Zanzibari, mashallah, chenye ushungi ushungi. Si unajua kwetu Dar es Salaam kule watu hawajistiri. Kwa hiyo tukija huku sisi tunapata wake bora.
Ndugu yangu hujaacha kabisa mambo yako. Lakini sasa shida inaanza sehemu moja. Yaani Zanzibar na Dar es Salaam tofauti sana. Sana. Unajua? Yaani huku ukikutwa na mtoto wa mtu ndo kwa mfano mwanafunzi hivi, alafu wewe ndo unamchumbiza chumbiza vile. Yaani uende jela, uwe chizi au wakutoe kibusha.
Shemeji. Samahani.
Niambia shida.
Vipi, unaelekea wapi?
Naelekea sokoni shemeji yangu. Si unajua ndo mida hii.
Lakini sio mbaya nikikusindikiza na mimi nikajioneonea huko.
Tena ndo vizuri ukaipate kujua miji na sema nitakubali kwenda kuona watoto wa Zanzibar. Twende ndo vizuri kawaone.
Twende shemeji.
Shemeji, vipi? Haujaumia?
Hata sijui tatizo nini, naona tu nimejikwaa ghafla.
Pole. Mbona ghafla? Pole shemeji, twende. Kuwa makini. Shemeji! Shemeji! Shemeji!
Nimefurahi sana kukuona Ray, mtoto ambaye mama yako alipewa adhabu ya kifo baada ya kuzaa na binadamu. Alafu huwa nakosaga majina ya kukuita, sijui nikuite jini, sijui nikuite binadamu, lakini wewe ni binadamu tu, kwa sababu huna nguvu yoyote zaidi ya kuyayuka.
Hakijanileta hiko Soni. Kilichonileta hapa ni kuhusu shemeji yangu tu. Yule bado mgeni, ndio kwanza amekuja kumuona kaka yake. Ningeomba umwachie. Kaka yake anamtafuta sana.
Huyu kijana alifanya makosa makubwa sana. Anawezaje kupita katika njia ya binti wa mfalme? Na wakati wewe mwenyewe unajua ile njia ni kwa ajili yangu peke yangu, hatakiwi kupita kikaragosi yoyote.
Yeye ni binadamu, hajui chochote.
Dogo. Hebu amka, hebu amka, hebu amka. Au huku umefuata nini sasa? Unakuja kulala sehemu chafu kama hii, angalia mazingira yenyewe haya. Sehemu ina ming'ombe, mimavi, sehemu inanuka kama hii, unalalaje rafiki yangu? Umeweza kunywa mapombe tena?
Kaka, mimi mbona sielewi?
Uelewi nini? Uelewi nini hiyo mipombe hiyo? Hiyo mipombe hiyo unaweza mambo Dar es Salaam unaleta Zanzibar, hiyo mipombe nini ambacho uelewi hapo? Umeweza kunywa mapombe? Unaelewa? Nini shida nini unalala sehemu chafu kama hii? Kwa kweli. Maana mwanangu mambo Dar es Salaam unaleta Zanzibar kaka. Hebu kaa, hebu kaa. Ah, twende. Shati liko wapi? Shati liko wapi?
Mimi sijui kaka.
Hujui nini shati liko wapi? Shati umekaa wapi kaka, hujui nini?
Shemeji.
Shemeji karibu.
Nimemkuta kwa bwana. Kalala kwenye zizi la ng'ombe. Yaani hajiwezi, hana viatu, hana shati. Yaani yupo yupo tu, sasa sijui nini sasa. Sielewi mimi. Simuelewi shemeji yako.
Pole sana shemeji.
Asante, lakini shemeji mimi sielewi haya mazingira. Kwa sababu najikuta tu sina shati na sielewi elewi yani.
Lakini shemeji, pale tulivyokuwa tumepotezana sokoni, mimi nikajua umerudi nyumbani kwa sababu nilivyorudi nyumbani nimekuta shati umelifua, umelianika. Shemeji utakuwa una mawenge.
Wenge wapi mipombe tu hii? Hem, twende.
Karibuni jamani.
Sawa. Kaka. Kaka. Bwana mimi huku ndani sielewi bwana blaza. Yaani huku ndani mimi sielewi kabisa yani.
Oh, dogo, una matatizo gani? Shida nini?
Kaka, huku ndani mimi naogopa.
Nini unachoogopa ndani nini?
Mimi siwezi.
Shida nini? Kitu gani humu ndani ambacho wewe huelewi? Eh? Wewe, hebu ingia. Hebu ingia.
Sikiza blaza. Mimi bwana naona twende wote tu huko unakwenda.
Shadow, unatakiwa kupumzika mdogo wangu.
Twende wote kaka, twende wote.
Sawa. Chukua shati. Pita.
Nitavala kule kwenye kamba.
Hiki ndio chombo changu bwana, nachofanyia shughuli zangu za uvuvi.
Yaani kaka umekuwa jasiri sana. Yaani siku hizi hauogopi maji kabisa.
Sasa wewe sharubaro utaweza kweli kabisa?
Kaka mimi ni unanijua bwana. Mimi nafanya kazi yoyote ile. Hivi kaka, wewe hauhisi kama vile kuna manukato hivi?
Manukato nasikia.
Sasa mbona haushangai na hapa tupo mimi na wewe tu? Ina maana haya manukato unayajua?
Yaani kaka, mazingira ya baharini manukato kawaida sana. Kawaida sana. Na ukitaka uishi maisha yako vizuri, yasikie lakini yapotezee.
Lakini kaka, mimi haya manukato si mageni kwenye pua zangu. Unakumbuka ile siku ya kwanza ulikuja kunipokea pale?
Ndio.
Kuna mwanamke alikuwa alinipiga push mpaka nikakwambia namfuatilia. Yule alikuwa ananukia manukato haya.
Lakini mimi sikumuona.
Wewe hukumuona, ulikuja ikiwa tayari kashaondoka.
Achana nayo mambo hayo. Ola, ngoja mimi nikachimbe dawa mara moja.
Unaenda kukojoa? Poa, mimi nipo hapa nacheza chezea maji.
Ukute.
Shadow! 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 Shadow!
Huyo!
Hey! Hey. Ujinga gani sasa huo?
Umeogopa eh?
Nisiogope kwa sababu gani sasa? Maana hujaacha kabisa mambo yako rafiki yangu.
Mimi nakujua wewe mwoga mwoga toka zamani.
Hujaacha tu mambo yako rafiki yangu wewe.
Nimesema ngoja tu nikuzingue.
Kimekuletea nini Sonia? Na wakati tayari tumeshamalizana. Kwa nini bado unataka kumfuatilia shemeji yangu? Kwa nini haumwachi huru? Na nimeshakueleza kila kitu. Hana kosa lolote, hajui chochote. Ndio kwanza amekuja kumuona kaka yake. Mwache afurahi na maisha ya kaka yake kuliko kuzidi kumfuatilia fuatilia pasipokuwa na sababu.
Ni kweli nilikuwa nataka kumwacha huru na maisha yake, lakini kwa kuwa umeniambia wewe, huna kauli ya kuniamrisha mimi. Wewe ni mdogo kwangu, nahitaji awe kijakazi wangu.
Haiwezekani!
Inawezekana!
Nimesema haiwezekani!
Inawezekana!
Haiwezekani!
Inawezekana!
Sonia, haitowezekana kamwe.
Shemeji. Shemeji. Vipi?
Hamna shemeji.
Mbona unaongea peke yako?
Hamna shemeji, hamna kitu chochote kile.
Unajua shemeji, mimi nashindwa kukuelewa. Nimekuwa nikikutilia mashaka toka siku ya kwanza tu, ile siku ambayo tunaenda sokoni.
Shemeji, hamna kitu chochote. Kwa nini nikufiche?
Najiuliza ilikuwaje mimi mpaka nikalala pale, kaka kanikuta katika ile hali. Alafu narudi nyumbani unaniambia sijui shati langu, sijui nililifua, sijui nilifanyaje. Hebu niambie kuna ukweli gani kati ya hapa?
Shemeji, mimi hakuna chochote, nimekuja tu kuchukua hiki kisu. Sonia, hii iwe mwanzo na mwisho kuja hapa, na ukiendelea.
Tangu nafika hapa na kuona hauko sawa kabisa. Shida nini?
Kaka, mi niko sawa tu mbona. Hamna tatizo lolote, mi niko sawa kaka.
Sio kweli. Unajua nakufahamu sana Shadi. Na wewe mwenyewe unajua kama nakufahamu. Kwa hiyo mimi naona vizuri ungeniambia una tatizo gani.
Ni kuhusu shemeji kaka. Sijui kwa nini imani yangu inaniambia kwamba shemeji anajihusisha na mambo ya kishirikina. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini hicho ndicho kitu ambacho mimi nakihisi hasa kutokana tu na situation vidogo vidogo hivi vinavyoendelea.
Ni kweli shemeji yako lazima muhisi hivyo. Ni kweli shemeji yako ni mganga wa kienyeji, tena mganga haswa, lakini mwenyewe hapendi. Kwa hivyo Mara nyingine simchukulii kama mganga. Pengine hicho ndio kitu ambacho nimesahau kukwambia tangu ulipofika. Lakini kwao ipo asili hiyo. Ni mganga tena ni mganga kweli kweli.
Okay, sawa.
Ndio hicho tu, hakuna kingine.
Ndio hilo hilo tu kaka. Mimi nipo.
Sawa.
Sonwabile siyathandana.
Bwana samani, mimi naulizia njia ya kutokea mjini.
Mjini au bandarini? Maana unavyoonekana unaongea kibongo.
Nani bandarini.
Ah, okay. Kama bandarini unataka kwenda, unaona hii njia hii? Hii njia ukapinda tu hapo. Utakutana na kituo cha daladala.
Okay.
Mbele kidogo hapo. Utakutana na kituo cha daladala. Hasa hapo yoyote daladala yoyote utakayopanda hapo. Inaenda huko.
Na hapa tupo wapi?
Hapo uko Kombeni hapa.
Kombeni.
Kombeni.
Kwa hiyo huku nikienda tu daladala yote naweza kupanda.
Daladala yoyote, yani utakayoiona hapo yoyote hapo inaenda huko.
Bwana, asante sana. Asante bwana.
Shemeji.
Shemeji, mbona nimetokea hapa tena?
Kwani wewe ulikuwa unaenda wapi?
Shemeji, hawezi amini. Lengo langu ilikuwa nirudi Dar. Na nilikuwa nishatoroka hapa, nishapanda gari ya kutokea bandarini ili nipande boti nirudi Dar es Salaam. Lakini nashangaa nimetokea kwenye mawe mawe tu na mpaka hapa tena nimerudi hapa.
Na ulimwambia nani shemeji?
Sijamwambia mtu yoyote.
Umekosea sana. Kwa sababu hapa kwetu ukija unatoa taarifa na ukiondoka lazima utoe taarifa. Na kakako analijua hili.
Tafadhali shemeji, mimi kakaangu sitaki ajue hili. Kwa maana hata nikimuaga hawezi akaniruhusu. Na nilikuwa nakuomba sana shemeji, usije ukamwambia. Lakini mimi lengo langu hasa natakiwa niondoke. Nikifika Dar nitamwambia kwamba kaka nimeondoka. Kwa Sababu haya ninayopitia yeye hayajui, hawezi kuona uzito wake.
Sasa inabidi nikupe dawa ya safari. Hii itakusaidia ufike salama.
Nitashukuru sana shemeji, nitashukuru sana.
Nifuate.
Sasa hizo
Halo kaka. Nipo Dar es Salaam. Nimesharudi Dar es Salaam.
Kivipi yani?
Nimeondoka tu kutokana na matatizo ninayopitia, nikaona bora tu niondoke zangu.
Pengine Shadow kuna kitu umekisahau. Hivi unajua kama mimi ni kaka yako?
Najua kaka.
Kweli unajua?
Najua.
Sasa unawezaje kuondoka bila kuniaga?
Kaka, niliondoka kutokana tu na matatizo ninayopitia, hivyo nikaona nikiondoka nikikuaga huwezi kuniruhusu. Hivyo nikaona tu niondoke, then nitakwambia nikifika.
Matatizo yako ni ya kwangu. Matatizo yako wewe ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo kwa mawazo yako mimi singeweza kukusaidia matatizo yako.
Haina shida kaka, mimi nimeondoka tu ni mambo ya kishemeji.
Shida ipo.
Nisamehe sana kaka kama nimekukosea.
Shida ipo. Kwa sababu mimi sijapenda yani. Ulichokifanya sijapenda, yani sijapenda hata kidogo.
Anasema angekuaga usingeweza kumruhusu.
Inawezekana kweli nisingemruhusu. Lakini pia nisingemlazimisha kubaki. Wewe unahisi alichofanya ni sawa?
Lakini mume wangu, si unaona shida ambazo zilikuwa anaweza kupitia?
Hata kama ni mdogo wangu. Si unaelewa? Matatizo yake ni ya kwangu mimi. Yaani kiufupi sijapenda kabisa alichokifanya. Lakini sio tatizo. Tutamaliza.
Sawa basi mume wangu, ngoja nikakuandalie chakula.
Poa. Zangu.
Mume wangu.
Yangu leo mbaya sana.
Kwa nini?
Nimepigiwa simu. Shadow anaumwa sana.
Shida nini tena?
Kwa kweli shida haijulikani. Shida haijulikani. Mbaya zaidi hospitali kapelekwa, hospitali zote kapelekwa. Na uchunguzi unasema hana tatizo lolote.
Sasa mume wangu, kama hospitali zote wameenda na hana tatizo lolote, inabidi nitengeneze dawa uweze kumpelekea.
Umewaza vizuri sana. Lakini mimi bwana, wiki hii niko busy sana. Shapokea pesa za watu na oda ya samaki wengi. Na si unajua hichi ndio kipindi cha biashara.
Sasa itakuwaje mume wangu?
Unaonaje ukaenda?
Mimi
hatuna chaguo, lazima uende. Na ukizingatia kule kuna ndugu zangu wengi sana. Inaweza kuwa fursa kwako kuwatembelea ndugu zangu, shemeji zako.
Asalamu alaykum jamani.
Wa alaykum salaam. Karibu.
Asante shemeji, kwema?
Si kwema shemeji, hali kama unavyoiona shemeji yangu.
Shemeji, vipi ile dawa ya safari niliyokupa? Bado unayo?
Samahani, wewe ni mrembo sana. Lakini licha ya urembo wako unatumia marashi mazuri sana. Mimi naitwa Shadow. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Sonia.
Sonia. Marashi unayotumia kila nikiyasikia yananivutia sana. Kwa maana hayo marashi si mara ya kwanza kusikia katika pua zangu. Mimi nimetoka Zanzibar. Yaani hapa ninavyokuambia ndo nimetua, hata nyumbani sijafika. Lakini nimefurahi zaidi kukutana na mtu ambaye ananukia marashi kama niliyoyasikia kule. Sasa sijui unaweza ukaniambia haya marashi yanaitwaje?
Usijali, nitakutajia siku nyingine.
Shadow. Vipi ndugu yangu? Umepata na nini ndugu yangu? Nimekusibu nini kaka? Eti kaka.
Jirani yangu,
Naam jirani.
hali ya mdogo wako inastaajabisha sana. Anatoka na damu puani, lakini mara nyingi tatizo hili husababishwa na kupasuka na misuli midogo midogo iliyo ndani ya pua au msongo wa mawazo kwa maana ya stress. Lakini kwa mdogo wako imekuwa tofauti, anatoka na damu nyingi alafu anakakamaa. Hii hali sijawahi kuiona. Na cha kustaajabisha zaidi, madaktari hapa wengine wameniletea majibu yake, anaonyesha hana tatizo lolote jirani yangu, lakini anazidi kunistaajabisha kwa sababu hapo kwenyewe unavyomuona ametulia, kwa sababu nimemchoma dawa ya kumtuliza, lakini hali ni mbaya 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 sana jirani yangu. Sasa mimi nachoona huyu labda tumfanyie transfer aende kwenye hospitali kubwa zaidi, labda huku kidogo wanaweza lakini kwa mimi hapa sioni tatizo lolote jirani yangu.
Jirani, yaani unavyomuona hivi, huyu jana ametoka Zanzibar kwa mdogo wangu yule na akarudi katika hali kama hii. Yaani nashindwa hata mimi kuelewa. Hivi jirani, kama wewe, naomba unisaidie kwanza tujue tunafanya nini.
Lakini pia jirani yangu, tusikae kizembe, dunia ina mengi jirani.
Unamaanisha nini ndugu yangu?
Wewe mkubwa, jiongeze.
Sasa jirani, najiongeza vipi?
Dunia ina mengi jirani.
Hello. Vipi mdogo wangu? Huku Shadow amefika ndugu yangu. Sema amefika huku anaumwa sana. Damu zinamtoka puani. Anakakamaa. Hivi huko kuna kitu gani kilichompata? Maana nimempeleka hospitali zote, lakini majibu yanaonekana hana ugonjwa wowote. Ndio maana nimekupigia simu ili mradi nijue kuna kitu gani kilichompata huko.
Haya, kama hakuna kilichompata basi nitakwambia niendelee na mimi kuangalia angalia tena huku, lakini anaumwa sana. Haya, tutawasiliana mdogo wangu. Haya.
Maskini shemeji yangu, pole, lakini usijali, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kunywa shemeji. Lakini usijali shemeji, atakuwa sawa.
Kweli shemeji?
Niliposikia shemeji yangu anaumwa, nikajua kabisa ni lazima utakuwepo wewe Sonia. Hivi Sonia, kwa nini bado unaendelea kumfuatilia shemeji yangu?
Ni kweli ni mimi. Hakuna mwingine ambaye anayeweza kuifanya kazi hii isipokuwa ni mimi, binti wa mfalme.
Lakini Sonia unakosea. Kwa sababu wewe unajiona una nguvu, basi unafanya kama vile fimbo unawaadhibu binadamu wasiokuwa na hatia. Si haki na si vizuri. Na wakati nimeshakuelezea mara kwanza, shemeji yangu yeye ni binadamu, hajui chochote, lakini bado anaendelea kumfuatilia hadi huku Dar es Salaam.
Nilikuwa nawaza nimpe adhabu kubwa kutokana na kosa ambalo walifanya katika falme zetu kule Zanzibar. Lakini nilikuwa na kamtihani kadogo sana. Nilikuwa nataka nimpe aende kunichukulia sanduku la marehemu bibi yangu kule kisiwani Unguja. Na akiweza kunichukulia hilo sanduku, basi nitakuwa tayari nishamalizana naye.
Una uhakika?
Maneno yangu huwa ni amri, nikizungumza hayarudishiki.
Sonwabile siyathandana.
Mimi lengo langu halikuwa hilo. Mimi lengo langu lilikuwa niende nipambane na nikupe pesa yako.
Upambane vipi? Na kama kweli ulikuwa unataka kunilipa deni langu, kwa nini umeenda Zanzibar bila kuniaga?
Sasa kaka, mbona unakuwa una jazba mambo?
Jazba gani?
Haya mambo tu si ya kuelewana tu, mpaka unanikunja hapa mbele za watu kaka, inakuwaje?
Hivi wewe kama ulikuwa na Wewe vipi wewe?
Unajua mpaka sasa hivi sielewi dhumuni lako ni nini. Kwa sababu unajua kabisa yule shemeji yangu ni binadamu, halafu bado unazidi kuendelea kumpa mitihani mikubwa. Hana nguvu zozote, hajiwezi kwa lolote. Kila siku Mwenyezi Mungu unazidi kumpa matatizo. Bado tena unamtuma aende kule peke yake, atafikaje?
Kuhusu kufika niachie mimi, hiyo sio kazi yako. Alafu unafikiri hii dawa ulimpa wewe, sio? Shika dawa yako, nenda kampe kwa mara nyingine, huenda ikamsaidia.
Halafu kama unataka jambo lako litimie kwa haraka, mrejeshee afya yake ili aweze kukutimizia shida zako. Pole shemeji.
Unajua shemeji, jana uliponipatia hii dawa nilijisikia vizuri mpaka asubuhi ya leo. Hivyo asubuhi nikaona bora nikatembee tembee. Maana toka nimetoka Zanzibar sijatembea kabisa.
Sasa ndio ikanijia hii hali tena.
Pole sana shemeji yangu. Unajua siku ya kwanza kuja Zanzibar ulifanya makosa sana. Na yote haya ndio sababu mpaka ikapelekea matatizo yote yakatokea. Ulipita katika njia ya binti wa mfalme. Na ndio maana yote haya yakatokea. Hata haya matatizo uliokuwa nayo sasa hivi yote yanasababisha ni huyu binti wa mfalme Sonia. Nimejaribu kuongea naye, amekubali kutusaidia, lakini kwa sharti. Anachotaka ukamtafutie kisanduku cha bibi yake huko visiwani Unguja.
Sasa mimi kisanduku cha bibi yake nitajuaje kipo wapi? Mimi nitajuaje? Wewe huoni kama ni uonevu huo shemeji hapo?
Masuala ya kufika yote atajua yeye. Halafu kitu kingine shemeji, chukua hii dawa. Hii itakusaidia katika safari. Kuwa nayo makini. Usiitupe tena kama mara kwanza ulivyofanya. Kuhusu lini, tarehe, siku, yeye mwenyewe Sonia atatupa taarifa.
Sawa. Unajua leo ndo naamini kwamba hisia zangu hazinidanganyi. Nilipohisi tunataka kuonana na wewe, nikajipitisha katika huu mtaa na ndivyo hivyo ilivyokuwa.
Hapa mimi ndo mtaani kwangu.
Ah, okay. Lakini unajua nimechelewa kukutafuta kwa sababu siku ile ile tu tulivyoachana nilipata na matatizo. Hivyo sasa hivi najisikia nipo vizuri kidogo, ndio nimekuja kukutafuta hapa. Ilikuwa ni kuhusiana na jina la perfume unayotumia.
Pole sana kwa matatizo yaliyokutokea kwa muda mfupi. Na pia nimefurahi sana kukuona kwa mara nyingine tena.
Shadow, unafanya nini hapa? Na kwa nini unaongea na huyu binti? Unamjua?
Kwani huna ubaya shemeji?
Hamna kitu shemeji. Mimi nikajua sasa hivi utakuwa nyumbani kwa sababu ni muda wa kunywa dawa.
Mimi huyu binti si kama namfahamu, lakini nishai kuonana naye. Kwa hiyo hii ni mara ya pili sasa. Siku ya kwanza ambayo nilikuwa natoka Zanzibar kuja huku nimekutana naye na kuna jambo tulikuwa hatujalimaliza kidogo. Ndio maana leo tunalimalizia.
Basi sawa shemeji, basi usichelewe kuja nyumbani imradi umeze dawa.
Sawa. Nitakuja ninywe dawa. Umemwona yule? Yule ndo shemeji yangu. Shemeji ambaye ametoka Zanzibar kuja kunitibia. Si unajua tena mambo ya Kiswahili.
Oh, okay, inapendeza sana.
Ni kweli.
Najua una shauku sana kumwambia shemeji yako ukweli wote kuhusu mimi.
Lakini Sonia, mimi nikajua umeenda pale mradi uweze kumtajia tarehe na siku ili mradi akakufuatia kisanduku chako, lakini kumbe inaonekana na mambo yako mengine.
Kuhusu tarehe na siku nitampangia mimi.
Sawa.
Alafu jaribu sana kuwa na mipaka maneno yako. La sivyo naweza nikamfanya kitu kibaya sana tofauti na nilichomfanya mwanzo. Nadhani unanijua.
Sawa.
Bila shaka shemeji yako atakuwa ameshakwambia kuhusiana na wewe kufata kisanduku cha bibi yangu huko visiwani Zanzibar. Sasa mimi nitapajuaje na nitafikaje? Kuhusu wapi utafikaje, hilo niachie mimi. Na kikubwa hasa kilichonileta hapa ni kukupa tarehe pamoja na mwezi. Mwezi wa 9 tarehe 7 itakuwa ni vizuri sana ukianza hiyo safari.
Juzi nimekutana na Shadow.
Shadow? Umekutana naye wapi?
Juzi nimekutana na Shadow jana. Mdeni wangu, mdaiwa sugu.
Shadow huyo Shadow?
Shadow nimekutana naye leo, mdeni wangu. Mimi natoka zangu bondeni, napandisha zangu juu. Yeye anatoka zake juu, napandisha hivi bondeni. Nimekutana naye mdeni wangu. Si nikaanza kumtikisa.
Hata nimemkunja. Tikisa tikisa tikisa. Unajua tena mtu unataka chako tena. He? Shadow asanza kutoka midamu. Kakohoa midamu. Mpaka nyingine zimerukia kwenye mikono. Nikaona ishakuwa hatari, nikaondoka zangu.
Ngoja kwanza kaka. Una uhakika kabisa umekutana na Shadow?
Shadow huyu Shadow. Shatoka huko, sijui ndo Pemba, si wapi kulima karafuu, kudaiwa suku karudi. Na nataka hivi.
Shadow mpenzi wangu. Mbona umerudi bila kuniambia? Ili hali pia wakati unaondoka pia hujaniambia.
Unajua nimerudi hali yangu si nzuri. Hivyo sikuwa mtu wa kutoka kabisa. Yaani sio wewe tu, watu wengi hawajui kama mimi nimerudi.
Usinifanyie hivyo. Si unajua kama nakupenda. Nimeteseka sana kipindi ambacho haupo.
Si ndio kama hivi nimerudi.
Alafu nimekuletea zawadi. Chichichichi. Nzuri eh?
Umejuaje kama naipenda hii?
Najua.
Na mbona ipo nusu?
Yeah, isikutishe. Usione ni ndogo. Hiyo unaweza ukaitumia mpaka mwisho wa maisha yako.
Karibu.
Mbona unanishangaa?
Hamna kitu, karibu.
Shemeji vipi?
Mimi sijafanya chochote shemeji.
Hebu njoo tuongee.
Nishikie hii shemeji.
Shadow, mdogo wangu. Hivi umepatwa na nini? Maana tokea umetoka Zanzibar haueleweki mdogo wangu. Mara umerudi hapa unaumwa, unaweweseka. Haya, kilichomfanya leo hapa umpige yule mtoto wa watu mle ndani nini? Hebu niambie, kuna nini unachonificha? Kuna kitu gani unachonificha mdogo wangu hapa?
Unajua kaka, ni kweli mimi siko sawa. Mimi
Niambie kuna nini?
Shadow, ole wako useme chochote, nitakunyofoa uhai wako. Simwambii chochote, simwambii chochote.
Umwambie nani?
Eh?
Umwambie nani?
Kaka, unajua mimi toka nimetoka Zanzibar huko hatujaongea mimi na wewe. Kwa hiyo
Wewe una matatizo gani?
Hamna kaka. Hamna.
Hamna kitu wakati nakuona kabisa hauko sawa.
Hamna kitu kaka.
Hem, nieleze umetoka huko, umekuja mpaka hapa. Hauko sawa. Umepigwa?
Hamna kitu kaka. Nilikuwa natokea kule sasa njiani nikaanguka. Sasa vumbi tu limenitapakaa.
Una uhakika kweli hakuna jambo lolote ambalo unanificha?
Kweli kaka, hamna kitu.
Hamna.
Hamna kitu kaka.
Sawa. Shadow.
Na mambo yako yote uliyoyafanya haya. Lakini inabidi ukamwombe msamaha yule mwanamke. Tena ufanye hivyo.
Sawa. Sawa kaka.
Nilihisi tu lazima utakuwa na mambo mengine tofauti na kufuatiwa kisanduku. Sonia, kwa nini unamuingilia hadi katika mahusiano yake?
Shadow yuko katika maandalizi ya kwenda kunifuatia kisanduku changu. Hivyo basi anatakiwa awe msafi. Awe msafi kiroho na kimwili. Kwa hiyo hatakiwi kukutana na mwanamke kwa kipindi hichi. Na nitazidi kumkataza machafu mpaka pale tarehe zile ambazo nilizompangia.
Lengo na madhumuni la kukuita hapa si jambo lingine, ni kukutaka radhi tu kutokana na ile siku yale matatizo yaliyotokea pale.
Hebu nitolee upuuzi wako Shadow. Kwa hiyo unataka kuniambia kipi kilichofanya mimi itokee hali kama ile? Eh? Aya wewe usiki, nani anayehusika pale si ndo kwenu?
Jackie, lakini wewe mwenyewe si umeona kama sio mimi? Mimi nashangaa kwa nini una shout kama hivyo. Umeona kabisa kama sio mimi.
Nimeona nini? Naumia, napata maumivu. Yaani wewe una faida gani? Una faida gani? Wewe kila siku ni maumivu tu. Sijaona faida yoyote katika maisha yangu. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Yaani kuanzia leo sikutaki.
Basi sikia, mimi hapa nilichokifuata kikubwa sana ni kukuomba msamaha. Nisamehe.
Msamaha tu?
Yeah.
Aya, nishakusamehe, nenda.
Sasa kama umeshanisamehe, tunaweza tukaongea tu mambo mengine.
Nimeshakusamehe, nenda.
Sawa.
Vipi? Uko sawa?
Ya, niko sawa ila tu mawazo tu. Kwema?
Kwema.
Na kila siku tunakutana maeneo haya tu. Wewe unakaa wapi?
Ah, ni mtaa nyuma tu hapo.
Ah, sasa labda ningeenda nikapaone kwenu.
Ah, saizi? Ah, siku nyingine dadi Yosifu itakuwa amesharudi nyumbani.
Ah, sawa.
Vipi yule shemeji yako? Hajambo?
Ah, shemeji yangu hajambo, yupo.
Ulisema yule ni mke wa kakako eh?
Ya, yule ni mke wa kakaangu. Unajua sisi tupo watatu. Kuna kakaangu mkubwa yule ambaye naishi naye kwetu, lakini pia kuna kakaangu huyo ambaye anaishi Zanzibar, ndio yule pale mke wake, lakini pia kuna mimi. Mimi ni wa mwisho kwenye familia.
Oh. Basi inapendeza wote kwa watoto wa mwisho. Mwenyewe mtoto wa mwisho.
Kumbe na wewe wa mwisho.
Mimi pia mtoto wa mwisho. Alafu tarehe 7 mwezi wa 9 ni birthday yangu, utakuja?
Tarehe 7 mwezi wa 9.
Eh.
Mwezi wa 9 tarehe 7 itakuwa ni vizuri sana ukianza hiyo safari. Nitakuja.
Nitafurahi. Kuhudhuria kwako yani ndio vizuri shughuli yangu kwenda.
Sawa, nitakuja.
Basi haya, mimi naelekea dukani tu hapo.
Mimi pia naenda hivi nyumbani.
Basi sawa, tuongozane.
Yangu Pepe. Kwema.
Mbona mjanja mjanja sana? Eh? Yaani wewe nikiwa nakudai ndo damu zinakutoka. Ila ukiwa kwenye michongo yako kama hivi damu hazikutoki. Mbona utaacha lini ujanja wewe?
Ah, kaka, sio usanii wala sio ujanja ujanja. Ni kweli nimekutwa na tatizo hilo tangu tu nimerudi hapa Dar es Salaam. Ninatoka na damu puani, lakini pia na ndio maana hata toa nimefika sijafanya kazi. Natamani sana kukulipa kaka.
Wewe muongo. Hizo propaganda unaleta hadithi za Bonuasi. Mimi leo nakuzama mifukoni, nachukua chochote kilichopo mfukoni kwako.
Kaka, yani hata kama ukizama mifukoni, mimi sina chochote hapa mifukoni. Wewe ni sachi. Sina chochote mimi mifukoni hapa.
Una cha kuniambia Shadow leo? Hii nini? Mimi sina kudai 30,000 wewe Shadow. 30,000 si hapa. Hii imetoka wapi kama sio mfukoni kwako?
Yaani kaka, mimi nashangaa hata hizo hela umezitoaje toaje mfukoni mwangu. Mimi sikuwa na hela kabisa.
Kwa nini imetoka kwenye mfuko wa nani hela? Kama sio mfukoni kwako.
Kaka, mimi hiyo hela sijui imetoka wapi. Sikuwa na hela kabisa mimi mfukoni.
Wewe kama ulikuwa nayo, ulikuwa hauko nayo, mimi ndo nishachukua hela yangu babu. Acha miayusho babu, vipi? Janja ujanja mwingi babu.
Hivi hii inawezekanaje? Yaani unasema ulikuwa hauna pesa mfukoni?
Yaani hilo swala limenishangaza sana. Sikuwa na pesa kabisa. Kwa sababu nimetoka Zanzibar kwa kakaangu, sijafanya shughuli yoyote kwa sababu nilikuwa naumwa. Kwa hiyo yani sikuwa na pesa kabisa na nina uhakika na hilo. Lakini sasa eti yeye akaniambia nikusachi, nikusachi. Nikamwambia mimi ni sachi, mimi sina hela.
Akazikuta.
Kakutana hapo, kakutana na ile ile pesa ambayo ananidai 30,000 kamili. Sasa nikasema mtu wa kwanza tu kukutana naye lazima nimhadisie hili. Lakini yani kiukweli kabisa kutoka moyoni, mimi leo ni moyo wangu umekuwa mwepesi sana kwa sababu yani lile deni lilikuwa kama vile linanisurubu moyoni. Kwa hiyo yani nilivyolipa hivi, yani nimefurahi kiukweli kabisa.
Ni kweli lakini.
Sasa leo inabidi unipe namba yako, maana inakuwa kama vile tunabahatisha kwenye kuonana kwetu sisi.
Sawa.
Nipe simu yako basi nikuandikie namba yangu.
Hapa sijatembea na simu.
Ah, hujatembea na simu? Basi weka tu. Weka hapa namba yako. Ndio hii?
Ndio hii.
Mbona kama imeshaseviwa?
Nimesave mimi.
Ah, upo faster. Basi sawa. Sasa mimi ngoja niwahi nyumbani, maana unajua tena hapa nataka nikamhadisie shemeji yangu ili tukio lilonikuta leo. Kaka, basi kaka, sasa ngoja nikuhadisie kitu. Leo bwana nimekutana na yule jamaa ananidai, yule rafiki yangu yule wa zamani Pepe. Ameniambia nipe langu, nipe langu. Nikamwambia brother, mimi sina hela hapa. Oh, wewe kila siku unanidanganya sio nini? Sasa leo naingia mifukoni. Akaingia mifukoni mwangu. Nikamwambia wewe ingia tu. Mimi sinajua sina hela na nina uhakika sina hela. Bwana kaingia mwanangu, sikakutana na 30,000. Afu ndio hiyo hiyo hela anayonidai. Mimi nikajiuliza ile 30,000 nimeitoa wapi? Au wewe kaka kuna siku ulivaa suruali yangu ukaweka hela?
Maskini mdogo wangu Shadow. Hivi hatumii bangi kweli huyu? Na kama hatumii bangi, basi itakuwa alipoenda huko Zanzibar atakuwa kuna kitu kimempata. Sikutegemea kumuona katika hali kama hii. Naumia sana.
Hivi wewe kukuta hivyo kaka? Ah. Basi sawa kaka. Mimi ngoja niende nyumbani. Utanikuta nyumbani.
Shemeji vipi?
Safi shemeji.
Niambie.
Salama shemeji yangu. Hivi shemeji, samani, nataka nikuulize. Alafu naomba usinifiche.
Sawa.
Hivi mdogo wangu Shadow alipokuja Zanzibar, hivi alikuwa anajihusisha na makundi yoyote?
Hapana shemeji.
Mbona alikuwepo ni mtu wa ndani, akitoka labda tumetoka wote tumeenda sokoni na tumerudi. Alikuwa sio mtu wa kutoka toka nje.
Na hivi ushawahi kumuona anavuta hata bangi kule?
Hapana, hajawahi. Hajawahi shemeji.
Sasa mbona amebadilika sana?
Shemeji, labda tu kwa sababu unamuona hivi anaumwa ndio maana unamuona kama vile hayuko sawa. Lakini akikaa vizuri atarudi kama zamani, atakuwa sawa tu.
Sawa shemeji.
Sawa shemeji.
Ni hilo tu shemeji yangu. Bye.
Ina maana shemeji kashaanza kuhisi tofauti kwa ndugu yake. Inabidi nikajaribu kuongea na Sonia. Tuwe makini kwa hili. Maana shemeji hastahili kujua chochote kuhusu ndugu yake.
Sonia, unajua mimi ninaweza nikaondoka siku hizi za karibuni. Kwa hiyo kama bado mnahitaji msaada wangu au kuna umuhimu wote bado nahitaji niwasaidie, unaweza ukaniambia kabisa.
Bado una muda mrefu sana wa kubakia hapa, kwa sababu Shadow bado hajaifikia hata theluthi ya kuimalizia kazi yangu.
Lakini Sonia, mimi ni mke wa mtu, nina mume, nimeondoka muda sana, sijajua huko nyumbani mazingira ya nyumbani yakoje. Kwa hiyo ni vyema kama mimi ningeondoka. Alafu kuwa makini na ratiba zako, maanake unafanya mpaka shemeji anaanza kuhisi kama vile Shadow amerukwa na akili.
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, Shadow bado hajafikia hata robo ya theluthi ya kazi yangu. Hivyo basi ana vitu vingi vya kujibadilisha. Hata zile nywele zake haruhusiwi kuwa nazo.
Hivi kuna kitu gani kinaendelea hapa? Maana mdogo wangu Shadow nilimkuta anaongea peke yake. Sasa hivi namuona shemeji yangu anaongea peke yake. Ila ndugu yangu na matatizo.
Tatizo.
Mdogo wangu Shadow karudi kutoka Zanzibar.
Shadow amerudi?
Shadow karudi. Ila amerudi katika hali ya kustaajabisha sana. Maana nilivyompokea mdogo wangu hapo, nimekuta anatoka damu puani. Nikampeleka hospitali ndugu yangu. Sasa hivi damu hatoki. Ila sasa akili zake zilivyobakia. Yaani ni mtu ambaye unaweza kukuta anaongea peke yake. Yaani ni mtu kama kachanganyikiwa fulani hivi. Yaani ndugu yangu nashindwa kuelewa.
Hiyo kweli changamoto hiyo.
Lakini kaka, umejaribu labda kuzunguka zunguka labda sehemu zingine?
Kaka, hospitali zote mimi nimemaliza ndugu yangu.
Simaanishi hospitali kaka, namaanisha upande wa pili.
Unamaanisha waganga?
Lakini pia jirani yangu, tusikae kizembe. Dunia ina mengi jirani.
Unamaanisha nini ndugu yangu?
Wewe mkubwa, jiongeze.
Sasa jirani najiongeza vipi?
Dunia ina mengi jirani.
Hapana ndugu yangu, sijajaribu.
Inabidi kaka ufanye hivyo. Unajua mdogo wako ametoka Zenji na huwezi jua Zenji huko imekuwaje. Labda kuna sehemu labda amefanya vimbweka, si unajua, na watu na hawajapenda, afu alipokuja huku watu wakaona sio kweli. Si unajua? Fanya hivyo kaka.
Sasa ndugu yangu, kwa kuwa umeniambia sasa hivi hivi, acha nikalifanyie kazi sasa hivi hapa. Maana kuna mtu namjua, acha niende nikamuone.
Fanya hivyo kaka.
Dada vipi? Mbona unaziba njia? Mdogo wangu Shadow, leo nimepata ufunuo wa jambo linalokusibu. Ese mdogo wangu, pole sana.
Asante kaka.
Na kwa akili zangu za kiutu uzima naona hili jambo ungemalizana nao mapema tu, kwa sababu wewe wamekupa adhabu ndogo sana.
Ninavyojua adhabu zao hizo wanazozitoaga ni za kifo, za mtu kupotea, kuwa chizi. Lakini umepewa adhabu hiyo, naomba itekeleze mdogo wangu, maana hii hali unaoipitia sio nzuri, kwa sababu wewe umefanya kosa bila kujua. Sasa nakuomba tu mdogo wangu ufanye unavyotaka.
Tarehe 7 mwezi wa 9 wameniambia ndio nitaanza kwenda kuchukua hicho kisanduku. Kwa hiyo mimi nasubiria amri tu hapa.
Sawa mdogo wangu, lakini si unajua majini hawapendagi uchafu. Kwa hiyo achana na mambo yote hayo, uwe msafi mdogo wangu, ili utekeleze jambo lako kwa umakini.
Asante sana.
Shemeji.
Be shemeji.
Ile safari yako inabidi uigairishe. Nitaongea na mume wako na wewe utaondoka na Shadow tarehe 7 mwezi wa 9. Najua shemeji unashangaa sana, lakini najua kila kitu. Kwa hiyo ninaomba umsaidie Shadow hiyo tarehe 7 uende naye. Nitaongea na mume wako, kwa hiyo wewe hilo swala usio na hofu nalo.
Lakini shemeji, sawa. Shemeji.
Yes, shemeji.
Unajua mimi nitakiwa niondoke siku hizi za karibuni.
Okay.
Lakini nikagairisha. Kwa hiyo nitakuwepo mpaka tarehe 7 mwezi wa 9 ndo nitaondoka.
Mimi nashukuru sana shemeji. Shemeji, wewe umekuwa mtu wa kwanza kwenye haya matatizo yangu, umekuwa mstari wa mbele sana, na sijui hata kama ingekuwaje bila wewe.
Usijali shemeji yangu, tupo pamoja. Na vipi kuhusu hii perfume? Ndio yule msichana nilikutana naye barabarani?
Hapana, hii hakunipa yule msichana, lakini yeye ananukia manukato kama haya pia, na hivyo nikianusa haya huwa namkumbuka yeye kabisa. Vipi lakini yule msichana unamuonaje? Mzuri eh?
Ni mzuri shemeji.
Haiwezekani shemeji, haiwezekani. Yaani mimi ninyolewe nywele kwa sababu tu ya wao wanataka. Huku kutakuwa kuingiliana katika maisha huku.
Lakini shemeji, ni sheria, lazima unyoe hizo nywele, kwa sababu unapoenda kule ni sehemu takatifu.
Mimi bwana siwezi. Hilo swala siwezi.
Sawa shemeji, kama umeamua kutoka kunyoa hizo nywele, lakini kaa ukijua hiyo safari yako itakuwa na matatizo.
Sawa bwana, hata kama nikiwa na matatizo kwenye safari sawa tu, lakini mimi sinyoi nywele bwana.
Nimeona umekataa amri yangu ya kunyoa nywele. Sasa basi, endapo utakataa amri zangu nilizotoa kwako, utalala kama maiti ulivyolala chini.
Lakini mimi si nimekubali kufuata hicho kisanduku eh? Mpaka mninyoe nywele jamani. Kisanduku mimi nitafuata, sio mpaka mninyoe nywele.
Kama umekataa kunyoa hizo nywele, basi jua safari yako itakuwa ngumu sana tunakwenda.
Mimi sitokatili tena amri zako nyingine, lakini ila kunyoa nywele ile hapana. Na mimi nipo tayari, nitaenda hata kama safari itakuwa ngumu kiasi gani.
Salam binti wa mfalme.
Salamu. Bila shaka utakuwa umeagizwa na babangu kipenzi.
Ndiyo binti wa mfalme, nimetumwa nije nikuulize kama kuna kitu chochote unahitaji.
Hapana, hakuna kitu chochote cha ziada ambacho nachokihitaji. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Nimeamua kwenda kukitafuta kisanduku cha marehemu bibi yangu kwa sababu babangu mtukufu aliwahi kuniambia endapo nitapokipata kisanduku hicho, basi naweza nikaondoa ubaguzi baina ya binadamu na majini, hususan katika swala la mahusiano na mapenzi.
Sawa binti wa mfalme wetu mtukufu.
Tangu umenipa namba yako nimekuwa nahisi msumbufu nikikupigia. Kwa hivyo unisamehe kama nitakuwa nakusumbua.
Hapana, haunisumbui. Kuna nyakati Unaweza ukanipigia nisipokee ama nisipatikane kabisa.
Kama nyakati gani unaweza usipokee au usipatikane kabisa?
Adhuhur, alasiri, magharib, alikadhalika isha.
Sasa hiyo naona kama ni siku nzima hivi au sawa basi mimi nitafuata utakavyotaka. Lakini nia na dhumuni nimekuja kukuonyesha aina ya marashi unaotumia.
Wow, umefanikiwa kuyapata?
Nimepewa haya bwana na nimeyapenda kweli kweli.
Sasa mbona hujajipulizia?
Sijajipulizia kwa sababu si unaona yapo madogo. Kwa hiyo haya huaga najipulizia, nitajipulizia tu siku kama nikitaka kutoka, ni siku maalum.
Wewe ungejipulizia kwa sababu huwa haiishi.
Yaani hayaishi vipi?
Yaani inamaanisha huwa hata ukijipulizia kidogo yanakaa kwenye nguo siku tatu, siku mbili.
Ni kweli na yananukia vizuri sana.
Samani, naona alasiri imeshaingia. Nilikuwa naomba niende.
Basi sawa, nitakutafuta.
Sawa.
Natamani nije kwenu lakini wewe tu ndo unanikwepa kwepa.
Usijali.
Kaka, hivyo unajua kwamba mimi sielewi. Na dhumuni la kukufuata hapa nyumbani kwako, kama kuna chochote unaweza kunisaidia.
Da. Peter, sikia nikwambie. Unajua mwenyewe vipengele vyangu vilikuwa ile vingi. Sema sasa sikia, ngoja nikupe mchongo. Unajua Shadow karudi?
Ah?
Hapo unajua Shadow kwa mdai wangu ulikuwa namdai.
Wewe habari hizo kakwambia nani?
Ah. Mimi nimekutana naye katika mizunguko yangu. Kukutana naye kwanza kashtuka kuniona. Unajua zile?
Ya, yule sanaeleweka yule mtoto aga mwepesi mwepesi laini sana.
Mimi nikamsogelea mpaka pale. Bwana vipi? Ah. Mimi nimemzama, nimechukua mazingira yangu, alafu nimekuta shilingi 30,000 ile ile mfukoni nilikuwa namdai.
Lazima mimi najua yani yule mtoto sikatoka Zenji lazima awe yuko vizuri.
Sasa nisikilize, wala usipoteze wakati. Wewe mida hii mtimbie mtaani kwake. Pale yupo.
Wewe tulia, mimi yule wangu. Yule wangu. Yaani popote tutapokutana naye mimi najua nimeishi. Sasa sikilia, sasa kupoteza muda hapa na wewe. Ushanielewa, ushanielekeza kodi ya hela. Ngoja mimi nikubwage, tutaonana baadaye. Peter, kuwa makini na mambo unayoyafanya. Utapotea.
Vipi kaka?
Wewe acha.
Una tatizo gani?
Yaani huwezi amini leo nimekuwa najiona mara mbili mbili Shadow. Huwezi amini.
Yaani wewe unajiona wawili wawili?
Wawili wawili, yani hivi hivi nilivyovaa na ikavaa hivyo hivyo.
Mkiambiwa msivute bangi mnaona kama vile serikali inawaonea. Sasa wewe unavuta bangi mchana kweupe, jua linawaka kama hivi. Kwa nini msijione wawili wawili?
Oh, sikia baba. Mimi hapa ngoja niache niende geto nikalale.
Acha bangi bwana wewe.
Wewe vipi? Vipi?
Yaani leo toka kumekucha ni mauzauza pe.
Imekuwaje?
Nimekuwa najiona mara mbili mbili.
We.
Mara mbili mbili huwezi amini kaka. Na kibaya zaidi, huyu anayetokea wa pili maneno anayoniambia ndo anazidi kunichanganya kaka.
Ila nikwambie kitu Peter. Haya ambayo yamekukuta wewe, hata mimi ni hayo hayo.
Unasema?
Usiku wa kuamkia leo Peter, nimemuota Shadow.
Hebu ngoja kwanza. Shadow huyu Shadow huyu tunamjua sisi Shadow.
Nimemuota Shadow Peter, ananichapa fimbo. Ananichapa, ananichapa mwili mzima, anachapa fimbo mwili mzima Peter. Nakuja nashtuka hivi. Mwili unaniuma. Unachonihadithia hiki Peter, unazidi kunishangaza, yaani unazidi kunishangaza.
Hebu ngoja kwanza, umesema?
Shadow.
Kwa hiyo hapa Shadow, naomba unisamehe. Naomba unisamehe ndugu yangu, nateseka.
Vipi?
Naomba unisamehe Shadow.
Nikusamee umefanya nini?
Pepe ndo aliniambia wewe una hela, kwamba nije nikupole. Naomba unisamehe sana.
Sawa, nimekusamehe.
Umenisamehe? Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
Atakuwa ameamua kukulinda.
Nani?
Yule binti wa mfalme aliyekuagiza ukamfuatia kisanduku cha bibi yake. Na labda nikwambie kitu shemeji. Kama ukimalizana naye vizuri, hautopata shida katika maisha yako.
Sawa shemeji.
Nisamehe. Mama!
Oa, vipi babu?
Shadow, nimekuja kukuomba msamaha. Angali hali silifahamu kosa langu. Natamani kujua kosa langu ni nini kaka.
Unajua nyinyi mnanichanganya. Juzi Peter pia amekuja hapa. Ananiambia wewe nisamee, sijui na nini, Pepe kaniagiza mimi nije kukupola, sijui ni na nini. Sasa pengine labda mnachonifanyia nafsi zenu zinawasuta. Mimi sina chochote ambacho labda nawafanyia kama unaniomba msamaha. Si umeelewa? Afu mimi mwenyewe na mambo yangu kibao yananichanganya yani. Mazonge kibao kila siku. Mbona mimi siwafuati nyinyi kuambia?
Au kosa langu kaka ni kuja kuchukua pesa yangu ambayo nilikuwa nakudai? Ndio limekuwa tatizo.
Sawa. Mimi nimekusamehe, mimi mwenyewe na mambo yangu bwana. Wewe nenda tu. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao yananichanganya kinoma yani.
Asante.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa.
Kaka vipi?
Safi, vipi mdogo wangu?
Kwema.
Kwema.
Nimetoka nyumbani nilikuwa nimelala, lakini kilichoniamsha sasa ni hatari kaka.
Yaani nimeota ndoto yani mbaya vibaya mno kaka.
Ndoto gani hiyo mdogo wangu?
Ni kama nimeamka polini, alafu kuna mtu mwenye ulemavu wa ngozi ananiangalia hivi. Nikakimbia. Lakini nilivyoenda mbele nikamkuta. Basi tukawa hivyo hivyo, akawa ananikimbiza ananikimbiza, lakini mwisho wa siku nikawa nimetokea sehemu ambapo hamna tena, kuna maji tu yani hamna nchi kavu tena. Nikawa sina jinsi. Kipindi najitetea nalialia namuomba msamaha, akatokea yule binti ambaye anataka nikamfuatie kisanduku chake. Yule mtu mwenye ulemavu wa ngozi akakimbia. Sasa sijui hata nahisi kuna kitu, kuna kama maana hivi, lakini sijui ni nini.
Sawa mdogo wangu. Lakini hii ndoto inaonekana ina maana sana. Sasa mimi sifahamu kuhusu haya masuala ya ndoto. Mimi kuna mzee namfahamu. Labda tungeenda angetuambia hii ndoto ina maana gani.
Ni kweli kaka. Kiu yangu ni kufahamu maana halisi ya hii ndoto kiukweli kabisa.
Sawa basi mdogo wangu twende.
Twende kaka.
Hivi yule mwanao toka amekuja unamuelewa?
Da, sijajua bado kwa sababu sijaonana naye. Nimeona tu na bro wake tu.
Bado hujaonana naye?
Yeah.
Ah. Huyo mwanao saizi ana mauzauza sio poa mwana.
Kivipi?
Oya. Kaja Pepe vizuri kanielekeza mwanangu. Nimetoka zangu mimi pale. Hesabu yangu yote mimi niende nikampole yule mtu. Si nimeambiwa katoka Zanzibar. Kaka hiyo safari nimefunga niko njiani nakwenda kule bwana. Nakutana na Peter mara mbili.
Pita mara mbili?
Jinsi nilivyo sasa na wewe ukutane na Fred kama wewe. Alafu ananiita sasa akanikemea kwa maneno makali sana. Natoka napo mbio nafika mbio nakutana na Shadow. Nilipokuja kuchoka zaidi. Natoka na pale nafika mbele tena nakutana naye.
Huo ni mzozo sana kaka. Sema nini? Mimi nimekutana na kaka yake mbona? Na nimeongea naye kanambia kwamba tokea alivyorudi Zenji. Anapada anatoka toka damu sana yani. Mauza mengi.
Kuna kitu wewe. Mauzauza wapi na unaamini?
Inawezekana unajua Zenji kule kaka huwezi jua.
Zenji inahusiana nini? Inahusiana nini na hivi vitu wanavyotuletea sisi huku? Yaani nyewe mnakaa naye mna roho. Ila mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu bwana, nilienda nikaomba msamaha. Nimemwomba msamaha mimi bwana, saizi mimi tena mimi na yeye bwana, mimi hao mambo tena. Yaani sitaki kabisa hata ujamaa na ule mtu.
Da. Basi poa. Ngoja ninge hivi mtaani one time alafu mida mida hivi nitaenda kumcheki mwanangu.
Ah, huyo huyo bwana.
Tabonga naye. Huyo bwana.
Haya bwana.
Sasa.
Mimi bwana nipo hapa bwana, sikilizia kuna mishi hapa.
Aha.
Vipi bwana?
Kama mimi ndugu zangu.
Kwema?
Kwema. Nimewatafuta kinoma mpatikane kwenye simu.
Mimi nimetoka sasa hivi.
Da. Oa.
Sasa Shadow, subiri nijiandae hapo.
Sawa sawa sawa.
Nakuja basi.
Niambie mwanangu.
Kaka vipi?
Unyama.
Hatuonani toka umetoka Zenji.
Ndugu yangu mimi toka nilipotoka Zenji bwana nimerudi hapa naumwa naumwa. Ndio maana naona hata stoki toki.
Aliniambia bwana zako kwamba kutoka damu nini. Vipi lakini sasa hivi mwanangu?
Mimi sasa hivi nipo fresh. Yaani nipo fresh kidogo, alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Ila unajua nini mwanangu, watetesi nazisikia kwamba siku hizi mwanangu umekuwa mchawi mchawi.
Mimi na uchawi wapi na wapi ndugu yangu? Aliyekwambia nani? Peter au Pepe?
Huyo Peter. Toka Zenji mwanangu umekuwa mtu hatari.
Hamna bwana, wale wakina Peter wale walikuwa na mambo yao tu mengi. Mimi uchawi unaujua wapi? Mimi mwenyewe ndugu yangu nina mazonge, yani nina mazonge.
Mazonge?
Na mazonge yananitokea vibaya mno.
Au mwanangu umeshuhudia mcha mtu nini kule Zenji?
Kidemu cha mtu wapi kaka?
Oa. Twenzetu basi.
Sasa mwanangu mimi leo natoka kidogo na bro hapa, si unajua?
Oa.
Kuna mazingira tunaingia.
Watachekiana babu.
Mimi nitakuja.
Haina noma. Basi poa.
Selemani we, sele, ah, sele, Selemani we, sele, ah, sele, imbeni kenge nyie. Selemani we, sele, ah, sele, imba ng'ombe wa mayai. Selemani we, sele, ah, sele, ah. Leo ni birthday ya Sele.
Kilingeni na ujinini huko kuna birthday. Huko ujinini motoni kumedamshi. Watu wanagonga chiazi tu. Fanyeni haraka haraka niwasikilize matatizo yenu. Na wahi kwenye birthday ya jini Selemani. Mna shida gani?
Mganga, nimemleta mdogo wangu. Kuna ndoto inamtatiza. Tulikuwa tunataka tufahamu hiyo ndoto ina maana gani?
Nalijua hilo tatizo. Huyu anasumbuliwa na ndoto.
Ni kama nimeamka msituni hivi, alafu kuna mlemavu wa ngozi amenisimamia. Nikajaribu kumkimbia lakini mbele nikakutana naye. Mwisho wa siku tukafika kama ukingoni hivi, akatokea mwanamke ambaye yule mlemavu alivyomuona akakimbia.
Hivyo ni vita. Kile kichaka ulichokiona na yule mtu mwenye ngozi nyeupe ni kipingamizi. Huyo ndio ana vita na wewe. Na yule mwanamke uliyemuona ni nuru, ni tunu, anataka kukutunukia. Nitakuelezea na wai ujinini. Na jini Selemani anataka kuongea na nyie, yupo kwenye birthday yake. Wakulu wakulungwa, jini Selemani nakuita. Ai, anakuja jini Selemani, anakuja. Ai,
Ayo nyie, we ambo zenu naambiaje? Mimi nimekuja hapa, nimekuja kuwasaidia tu. Leo birthday yangu tunagonga kiasi, tunakula mavitu, lakini msijali, au sio? Kitu wangu atawasaidia. Kama mnataka wanangu, mtakula pombe, mtakula ganja, na mkitaka chumba totosi misosi na hapa. Ngoja mimi anataka ongea na nyie birthday girl, au sio? Birthday girl wangu yani mama yenu yani, au sio? Mama mtu. Alafu mwache shobo kunengeneka, mnashobokea, mnaomba omba namba na mtia mtu pita sasa hivi, sawa? Ongeeni na birthday girl.
ai. Habari zenu?
Nzuri.
Salama eh? Naitwa Gigi Mami. Mi ndo jini Gigi eh? Nimekuja, mi ndo birthday girl. Yaani huko shughuli nimeisimamia mie babu. Shughuli pambe, tunakula mabia, tunakula mavitu. Selemani kalewa tila lila. Yaani leo tunaenda kukaa honeymoon. Ni kupelekeana moto tu kwa raha zetu na bwanangu Selemani. Hiyo honeymoon sasa kwa raha zetu. Fuli kupelekeana moto umo kwenye honeymoon. Honeymoon yetu tunafanya popote, sisi majini, tukitaka baharini, tukitaka kwenye jumba bovu, tukitaka sehemu yoyote kwa raha zetu hadi vichakani. Jamani mimi naondoka na wai eh? Na wai ujinini. Ai, na wai baharini jamani. Ah! Ai. Majini yamecharuka sana leo. Nyinyi mmekuja siku nzuri, siku yenye bahati. Huyo mwanamke jini wa kike ana nuru, anataka kukutunukia. Mama, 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 najisikia kujamba jamba mwenzenu, tumbo linaniwaka moto. Mama. Nini bwana wewe, mbona tunatishana? We jini wa wapi bwana? Usinitolee macho dada jini, kwani unanidai mijicho yote hiyo jamani?
Mganga vipi?
Usijali. Wewe bwana, kwani tunadaiana? Usinitolee macho bwana, mbona mbabaifu hivyo wewe? Wewe vipi bwana? Tutambuane. Wewe hii jamani, mdomo koma. Nimekuelewa dada jini, kelele changu tu. Mdomo jumba la maneno. Jamani nendeni jamani nendeni.
Ngoja basi kaka akulipe.
Nenda bwana, sitaki hata shilingi 10, nenda tu baba. Fanya uende.
Asante.
Bwana, asante ya nini? Peleka vikalio vyako huko. Nenda bwana, vikalio kaa chipsi mbili. Fanyeni muende. Wameondoka basi. Wewe dada jini kana kufananisha. Sijui nilikuona wapi, sijui Facebook, sijui WhatsApp. Nimekumbuka. Dada jini wewe hapo nilikusoma kwenye vitabu.
Nimekusoma, nimekukumbuka. Wewe ni binti wa mfalme wa majini. Wewe binti wa mfalme mkubwa tu. Mfalme Mzee Yusufu. Nilikusoma kwenye vitabu vya majini. Binti wa mfalme wa majini, Mfalme Mzee Yusufu. Nakujua. Nimekukumbuka. Alamba, alamba, am. Dada jini nakujua.
Haya unataka kuongea yaishie hapa hapa.
Sawa, sitomwambia yoyote. Yaani kushinei, hata wakija sitaki kuwasikiliza dada jini. Nenda tu dada jini. Nei nei babu ji. Nenda tu niache salama. Jini kaniponyoka ghafla kama ushuzi. Katoka tu ghafla jamani. Naogopa kilinge cha moto. Wewe bwana.
Nilikuona ukiwa unamsumbua yule mwanadamu. Unaweza ukaniambia ni kwa nini?
Kama kuna jini anayechukia mahusiano kati ya binadamu na sisi, basi mimi nitakuwa wa kwanza.
Kuna haja gani wewe ya kufanya hivi?
Hii ni tamaduni yetu. Haturuhusiwi mahusiano kati yetu sisi na binadamu.
Ilikuwa ni zamani, sasa ni zama zetu. Kila kitu kimebadilika. Sasa nilistaajabu kuona unafanya mambo ya ajabu kama yale. Unavuka mipaka, sio?
Mimi sintokuwa njia yako.
Shemeji yangu Shadow, ile safari imeshawadia. Na hii leo ndo maandalizi ya mwisho ya ile safari. Hivyo basi, huyu unayemuona hapa ndio ulikuwa unamtafuta.
Ni wewe?
Kama alivyokuambia shemeji yako, leo ndo siku ya maandalizi ya mwisho. Kila kitu watakuelekeza jinsi gani ya kufanya. Ray, leo ndo siku ya maandalizi ya mwisho. Sasa basi, inahitajika vifaa: zafarani, kitambaa cheusi, kitambaa chekundu, mishumaa mitatu, alkadhalika udi. Hapo ndipo ndo utakuwa umemaliza maandalizi ya mwisho.
Sawa. Wakubwa, tumefanya kama mlivyotuagiza. Tunaomba mtupokee kwa mikono miwili. Msaidieni kijana wenu. Amepata shida sana juu ya safari yake. Hii ni ishara mbaya sana. Inaonekana kuna kiumbe mwingine anakihitaji. Sonia, mbona sielewi? Tumefanya kama ulivyoniagiza, lakini kisanduku kilikuja mpaka pale, ghafla kikaondoka. Sasa sijajua hapo kuna nini tena.
Kuna pingamizi kati ya majini, ila nitalishughulikia hilo swala.
Sasa mbona hukuniambia? Na vipi kuhusu shemeji yangu? Akipata matatizo mengine? Nakuomba sana Sonia, nakuomba fanya uwezavyo, mlinde sana shemeji yangu. Amepata shida, wewe mwenyewe nadhani unajua matatizo mengi yamemkumba shemeji yangu. Nakuomba kwa hilo.
Kuhusu Shadow niachie mimi. Naahidi nitamlinda. Hakuna kibaya chochote kitachomtokea. Mimi nipo.
Sawa, nashukuru. Nashukuru sana.
Kwa hiyo umeamua kupinga maagizo yangu, sio?
Sonia, Sonia. Wewe ni mtoto wa mfalme, lakini usisahau kuwa wewe ni mtoto wa kike, na ndio maana huruhusiwi kushika hiki kisanduku. Au nikupe?
Na kwa nini mmemnyima binadamu ambaye nilomwagiza?
Tumeamua tu, kwa sababu hizo ni tamaduni zetu tangu enzi na enzi za mababu zetu. Haturuhusiwi kupendana na wanadamu. Sasa labda tuambie tu, je, umeshampenda yule mwanadamu?
Lakini kumbuka pia hicho kisanduku hakitakiwi kuwa katika umiliki wako. Kwa hiyo unavunja mila na desturi zetu, sio?
Sonia.
Hi, mama. Dada jini, umekuja katika shughuli zangu. Hapa nilikuwa nampiga mtu kipapai, namwachia kishipa cha bukujelo akahangaike nacho. Haya, kulikoni?
Sio ombi, ni amri. Nataka uende kumsaidia Shadow kukitafuta kukipata hicho kisanduku, sawa?
Sawa dada jini, kwa heshima yako nitafanya hivyo, kwa kuwa wewe ni mtoto wa mfalme. Binti wa mfalme mzee Yusufu, uko ujinini. Nitafanya hivyo, usijali. Hai! Dada jini, umeyayuka yayu kama barafu, yaani umeponyoka ghafla kama ushuzi, umeyayuka yayu. Jamani, nitafanya kama anavyotaka dada jini.
Sonwabile.
Najua unastoshwa na ujio wangu. Na kuonea aibu jini. Sijaja kwa ubaya, nimekuja kwa wema na Diamond.
Sitaki kusikia hizo kelele. Hebu sema nini kilichokuleta?
Shida yangu mimi hicho kisanduku, ndio maana najimaliza, najimwaya mwaya, najichekesha kama dume la kunguni. Nataka kisanduku, najua wewe huwezi kukaa nacho, unahangaika hangaika, unateseka, na nyie hamstahili kukaa nacho. Lete nikakuhifadhie, lakini na mimi utanipa kitu kidogo, unipe nguvu pale kilingeni kwangu niwe nipata wateja, niwe napata maokoto napata pesa. Najua wewe ni jini mwenye nguvu na watu wanakutegemea na viumbe wengine. Nisaidie iko kidude kisanduku.
Nitakupa hiki kisanduku kwa sababu siruhusiwi mimi kukaa nacho. Naomba kakitunze hiki kisanduku, na nguvu umeshapata.
Asante, unanifurahisha sana. Wewe ni jini adimu mwenye nguvu. Nakiomba basi cha kisanduku.
Zingatia kitu kimoja, mimi ni mbaya sana endapo utaenda tofauti na mimi. Unaweza ukaenda.
Kazi ulionipa nimeifanya, na kisanduku hichi hapa na nimefanya kwa heshima yako, kwa kuwa wewe ni mtoto wa mfalme uko ujinini, mtoto wa mfalme mzee Yusufu. Leo mnacheza mziki wenu wapi? Lango la jiji? Dada jini, kisanduku hichi hapa kwa heshima yako. Mama, nimeakanyaga. Nimeakanyaga.
Nilikwambia ukiwa adui upande wangu Basi mimi nitakuwa adui upande wako. Kama umeshindwa kukitunza iko kisanduku, naomba unirudishie.
Kumbe umeniona. Umenistukia.
Usije kutafuta hayo mengine unayotafuta.
Dajini nilinde mwenzio, naogopa. Ana nguvu za ajabu huyu. Najisikia kujamba jamba, tumbo linawaka moto hapa. Wewe bwana, wewe una roho mbaya wewe. Hutaki hichi kisanduku kitumike ili tuunganishe nguvu kati ya binadamu na majini. Kisanduku hichi kikifunguliwa, sehemu za haja ndogo za binadamu na majini zinaruhusiwa kukutana. Watu wanakuwa wananengeneka na miuno ya uzazi. Jini na binadamu, wengine wanazaliana. Hutaki tujumuishe umoja. Acha roho mbaya.
Lete hapa.
Mr. Shadow! Mnanchanganya, mnantibua. Sasa nianze wapi? Nianze Yanga, nianze Simba? Mnantibua, siwezi kujua kati ya mvua na jua. Dajini nilinde.
Hapana, kwa mila na desturi zetu za majini hairuhusiwi mimi kushika hicho kisanduku, na ndio maana nikakutafuta wewe unisaidie. Hivyo basi, endapo utakapokifungua hicho kisanduku, kila kitu kitaenda sawa. Na kuhusu ulinzi wenu, mniachie mimi, nitawadhibiti.
Una bahati wewe ni binti wa mfalme mtakatifu. Kinyume na hapo, ningekusanya upepo wa mashariki na magharibi ili kuonyesha hasira zangu.
Hey, kayayuka yayu ghafla kama ushuzi. Kayayuka kama ushuzi. Yayu. Dajini, hivi tumevianza vita vikali. Vita ni vita mura. Dajini, nahitaji ulinzi wako.
Mniachie mimi, nitawadhibiti.
Shadow, nipe mie kisanduku nkakuweke. Mbona unanitolea macho Dajini kama unanidai? Nilikuwa natania tu, mdomo koma. Tamaa zangu tu.
Asanteni kwa kunisaidia. Nawaahidi hakuna kibaya chochote kitachowatokea. Nitakuwa pamoja na nyie, nitawalinda.
Sawa. Ai! We, kayayuka yayu kama ushuzi. Yusufu. Shadow, kisanduku hicho una bahati umekabidhiwa na majini. Sasa neng'eneka na mijanaba yako ujitie nuksi. Yatakukuta ya kukukuta, shauri yako, chogo kaa mwiko. Embu twende huko. Twende chogo kaa mwiko.
Yes, hii hapa ni Shadow TV. Asanteni sana kwa kuwa mwanzo wa episode ya Jini wa Zanzibar mpaka hapa mwisho tulipofikia. Asanteni sana.
Mimi naitwa Director Shapi na ndo niloshuti na kuedit hii kazi. Watu tunashukuru sana mashabiki wa Shadow TV, msikose na kuna kigongo kipya kinakuja.
Yes.
Kigongo kipya kinakuja. Shukrani sana.
Yes.
Chogo kaa mwiko. Komwe ka school basi. Hii ni kali na tumeifunga kama ipasavyo. Subirieni vinavyokuja. Naitwa Mganga Mwakatobe, natafuna mkaa na jambagiza totolo.
Bwana, naitwa Sonia. Nimecheza kama jini wa Zanzibar. Nawapenda sana, asanteni kwa support zenu.
Naitwa Hija Salum, nimecheza kwenye Jini wa Zanzibar kama jini, na mimi ndo jini wa Zanzibar pia.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Pepe au Pepelinho. Mimi nimecheza kama rafiki yake Shadow kwenye Jini wa Zanzibar. Asanteni sana.
Wote tunasema asanteni sana.